Crazy Rocket now available on PMBet.
Dodoma Jiji. Israel Patrick Mwenda yupo kule, na wakati huo huo Juma kazungumza mengi zaidi. Yanga wamerudi kwenye fomu, Yanga wanajaribu, wameanza kuonesha tofauti ya kuamka tena. Ni kweli sasa wewe unapokuja kuzungumza jambo lako, ile una pointi yako ya muhimu kwamba Yanga hiyo ambayo inaanza kuamka na inazungumzwa kwa mazuri, tutegemee wakirudi tena katika mbio za kutetea kombe lao.
Well, nafikiri hapo awali nishawahi kuzungumza Kaina, nilisema Sead Ramovic anatakiwa kununua muda wa kuwa ndani ya klabu ya Young Africans, na huo muda anaununua vipi? Ni kwa kuwin games regardless anashinda kwa namna gani, regardless ya performance ya timu, anatakiwa kushinda mechi za mpira wa miguu ili aendelee kuwepo ndani ya viunga vya Jangwani, na so far katika michezo miwili iliyopita amefanya hivyo, na kuna glimpse ambazo zinaonesha kile ambacho alikizungumza kwenye press conference ya kwanza na kwenye interview ya kwanza aliyofanyia kwamba yeye ni muumini zaidi wa gegenpressing. Gegenpressing ni kivipi? Ni mtu ambaye anatamani sana timu yake iwe very energetic, lakini pia iwe na win mpira kwa kumpress mpinzani kuanzia juu, lakini pia iwe na fika kwenye lango la mpinzani kwa haraka zaidi, ukiwa hakuna luxury ya kukaa na mpira zaidi ya sekunde 5, 6 mpaka 7 kwa mchezaji mmoja mmoja. Na kwenye dakika 25 za dhidi ya Mashujaa, of course tuliona Young Africans ambao alikuwa inacheza one touch football ikienda kulishambulia lango la Mashujaa, lakini from there tukaona ikadissolve na ikarudi kwenye Yanga ile ambayo tumezoea. Lakini pia jana kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison, jana Young Africans imepata magoli mawili kutokana na pressing ambayo imeifanya, goli la Clement Walid Mzize, lakini pia goli la Prince Mpumelelo Dube, yote akiwa ametokana na pressing. Hivyo ni vitu ambavyo Sead Ramovic alivizungumza kwenye interview yake ya kwanza ambavyo aliwasili Tanzania. Kwa sasa Kaina tunaona kuna glimpse zinatofautisha Young Africans ya Gamondi na Young Africans ya Sead Ramovic. Kwa nafikiri as time flies, kama anaendelea kupata matokeo atapata muda yeye kuendelea kuunda timu.
Akiendelea kubaki.
Yaani ili aendelee kubaki inabidi apate matokeo regardless timu inacheza vipi.
Yuko na familia yake hapa mjini.
Kaka, unaweza ukaja na familia hata
Tuliona mchezo wa Mashujaa ule, watoto wenyewe wameonekana ni wananchi hao
Hata jana.
jana pia familia yake iliingia uwanjani KMC Complex pale baada ya mchezo kutamatika.
waliingia.
Lakini hivi vilabu havijawahi kuwa na huruma regardless umekuja na nani. Yaani inatakiwa ununue muda kwa win games, na tunaona akifanya hivyo. Lakini pia Kaina, tukirudi kwenye swali lako la msingi, ligi kuu ya Tanzania ni ngumu sana kuwatoa Young Africans kwenye mbio za ubingwa regardless fomu ambayo walikuwa nayo ya kupoteza michezo miwili. Kaina, kwenye ligi kuna michezo almost 28 plus. Kwa nini uwatoe kwenye mechi mbili ambazo wamezipoteza? Na ukiangalia kwa sasa kwenye msimamo wanashika nafasi ya pili. Kwa nafikiri mbio za ubingwa bado zipo, na kama ulivyoweza kumsikia Haji Sunday Manara anakuambia atatoa mpaka 2030, lakini ili kuweza kufanya hivyo anatakiwa kuwa bora kuliko kile ambacho anakionyesha sasa na mechi 4-5 ambazo zimepita kuelekea kutoa ubingwa kama kweli wanauota ubingwa ligi kuu ya NBC Premier League.
30.
Israel Patrick Mwenda, malizia hapo hapo mchango wake kwenye kikosi cha Young Africa tumeona, tutegemee kumuona katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, pengine labda tunaona mchango wake kwa namna moja ama nyingine, kwa kutua kwake Yanga.
Well, nafikiri Israel Patrick Mwenda ametumwa kwenda kuwaamsha wachezaji wa Young Africans wanaocheza kwenye mbavu zote mbili. Shadrack Boka, Nixon Clement Kibabage, Kibwana Shomari, Atola Yao Kwasi.
Yao.
Ameenda kuwaamsha kwamba jamani, pale ambapo utasinzia tumii nafasi nahitaji sana. Na tunakumbuka mechi iliyopita ya Mashujaa, kiwango ambacho alikionyesha Chief Kingwaru, Kibwana Shomari alikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Tunaona maua ambayo alipewa baada ya mchezo kutamatika, lakini pia kiwango alichokionyesha mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa ndo kilimfanya yeye aweze kuanza mechi ya jana dhidi ya Tanzania Prison. Hebu assume una luxury ya kuwa na Atola Yao Kwasi, unamweka bench na waweza kumwanzisha Kibwana Shomari. Hii ni kutokana na kile ambacho amekionyesha. Kwa hiyo nafikiri lile jukumu ambalo Young Africans walimsajili Israel Patrick Mwenda ni kusema nenda kawaamshe Hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye hizi mbavu mbili, na kama wasipokubali kuamka, wewe utachukua nafasi yao na utacheza na so far so good mpaka sasa. Naona impact ya Israel Patrick Mwenda kwa Kibwana Shomari, lakini pia Boka pia amerejea. Kwa nategemea ushindani wa namba kwenye hizi mbavu za pembeni utakuwa ni mkubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans.
Sawa, kwako Juma, kwa ufupi sana, labda pengine nategemea jibu fupi sana tofauti na vile ambavyo unazungumza. Kiwango cha Kibwana Shomari kwenye mechi mbili ambazo ametuonesha, unaiona nafasi ya Israel Patrick Mwenda?
Nafasi ipo kwa sababu tunarejea kwenye kauli ya Raymond, si ndio? Michuano ipo mingi sana msimu huu. Ndo kwanza tupo pengine tupo robo ya msimu, si ndio? Kuna michuano ya Kombe la Kagame, kuna michuano ya klabu bingwa, kuna ligi yenyewe pia, kuna FA. Kwa nadhani mashindano yako mengi na kila mchezaji anaweza akacheza pia kwa nafasi yake. Ukiangalia jana kwenye upande wa kikosi cha Yanga kulikuwa kuna zaidi ya wachezaji 7 mpaka 8 raia wa Tanzania, si ndio?
Yeah.
Wachezaji wa kimataifa jana walikuwa wameanza wachache sana kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Nadhani alikuwa ni Stefan Aziz Ki, Prince Dube, si ndio, pamoja na Khalid Aucho. Lakini wengine wote walikuwa ni wachezaji wazao kutoka katika upande wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nafasi ipo na bado mwalimu anaendelea kuweza kufanya rotation pia kwa asilimia kubwa.
Sawa, tupo na gazeti la Mwanasport pia hapa, tutaangalia yale ambayo wameyahusisha wao kwa upande wao, kwa upande wa mbele kabisa kwa habari za